Naam, hii ni Celeb Africa, naitwa Patrick kutoka hapa Washington DC na kukaribisha tena juma lingine hili katika studio zetu za Celeb Africa. Kama kawaida kila Jumamosi saa 12 tuko hapa Clouds Plus kupitia DSTV 294. Kama ni mara ya kwanza, shuka hapo chini, nenda kwenye mtandao wetu ya kijamii, subscribe vile vile kama utapenda kuangalia vipindi vingine. Leo niko studioni na niko na mgeni maalum sasa hivi. Nina mgeni maalum ambaye atamleta mgeni mwingine maalum. Kama unataka kuelewa hiyo sentensi. Niko naye DMK. DMK kwa asiyemfahamu ni kijana wa Kitanzania ambaye anafanya kazi ya kupromote mziki wa Tanzania. Is a big brand, tunamjua, anawaleta wasanii wa kila aina, akaleta wa Nigeria, kina Davido, kina Diamond, anawaleta kutengeneza matamasha hapa Marekani. Sasa leo hatuzungumzii DMK kwa sababu DMK ana news, ana kitu ambacho anatuletea leo ambacho ni kipya, na ataenda kukitambulisha au tutaenda kumtambulisha mgeni ambaye anamleta leo. Ila kwa hali ya kawaida au kwa maneno machache, DMK, karibu kwanza katika studio zetu.
Asante sana, asante sana Bwana Patrick.
Muda mrefu sana basi nimekuwa nikikuwinda bwana.
I know, I know, man.
Ratiba mara niko huku, ratiba ya dakika mbili bwana tutafanya weekend hii. Kachomoka bwana, niko sijui Canada, niko wapi.
Ratiba, ratiba, si unajua, traveling a lot, mara Canada, mara sijui, mara leo huko sijui New York, mara leo huko Connecticut, yeah.
Ndio. Like, last time ulituambia afu tukache kusikia sijui uko Dubai.
Oh yeah, that was last year. That was last year, man.
Yes.
Yeah, I travel a lot, man. Travel a lot.
Kazi zako sio?
But I'm here, yeah, kazi zangu. I'm here now.
Nashukuru kuwepo.
Yeah.
Hebu tuambie, wewe ni manager, wewe ni no, hatujaingia kwa manager.
Yeah.
Wewe ni promoter.
Ndio.
Inakuwaje sasa hivi unaamua ku branch out uanze kuwasimamia na wasanii?
Actually ni mle mle tu kwa sababu kama unajua DMK Global, it's a DMK Global concept. Chini ya DMK Global Concept kuna DMK Global Entertainment, kuna DMK Global Express, kuna DMK Protect, kuna vitu vingi chini yake. Sasa moja katika ile entertainment tunahusika na vitu vingi, ndio kama hivyo tuna manage wasanii, umeona siwezi kusema tuna manage wasanii but tuna manage kazi za wasanii. Sijui umenielewa. Tuna manage kazi za wasanii.
Kwa tofauti na promotion ambayo unafanya kwa kila msanii ambaye mnajaribu kumleta kufanya, kuna pia kitengo ambacho mnasimamia kazi za wasanii.
Kwa hiyo exactly. Yeah, exactly. Tunasimamia kazi za wasanii, yeah. Kwa sababu tunafanya promotion, of course, promotion ni kwa wasanii wote. We do promotion with a lot of artists like you mentioned before kwamba tumefanya kina Davido, kina Diamond, Alikiba, sijui Rayvanny, sijui Harmonize, sijui nani na everybody. I mean, it's a lot of artists, you name it, P Square, Flavour, everybody. We've done a lot of work with a lot of artists. Sasa unapokuja kwenye management sasa ndio hatufanyi na kila msanii.
Kwa hiyo unawachagua.
Ila yeah, na sio tu unachagua, of course, huwa tunaangalia
Unaangalia mahali ambapo hela zako zitarudi.
not really. Unajua unapotaka kufanya kazi ya kumanage msanii siku zote au kumanage kazi za wasanii siku zote, kwanza inatakiwa kwanza uangalie na portfolio ya msanii mwenyewe kwanza, sijui umenielewa. Alafu unapeleka proposal yako, sawa, kwa sababu kuna wale wasanii ambao tayari wameshakuwa well established na kuna wasanii ambao bado hawaja establish. Kwa tuna wasanii wengine under DMK Global Entertainment ambao bado hawajatoka kabisa, ndio bado wako, ndio bado wapo wanapikwa huko, unaona?
Ajabu sana. Bado wanapikwa.
Yeah.
Hebu tuzungumzie leo. Nadhani ipo siku ambayo tutazungumzia DMK kwa sababu kuna kipindi ulipata tuzo, ulifanya hivi na hivi, nikasema tufanye exclusive, bado hatujaenda huko.
Yeah.
Tutakuja kuja. Leo unamleta msanii maarufu nchini Tanzania ambao unasimamia kazi zake.
The African Princess.
Anaitwa Nandy.
Yeah.
Ladies and gentlemen, huyu hapa DMK anamsimamia Nandy. Nandy tunamjua msanii ambaye she's fire.
Of course.
Kwa Tanzania, East Africa, she's fire.
Yep.
Ni mzuri, sauti nzuri, anauza, yani she is kashika kila kona ya. Why Nandy? Kwa nini ulimchagua Nandy?
Because we only work with the best.
Bwana.
That's it.
Kwa shilingi narudi hapo.
I only work with the best.
You know?
Kama umefungua kwa mara ya kwanza, namsikia mzee, he only works with the best. Kama unafungua kwa mara ya kwanza leo tutakuwa na exclusive ya Nandy.
Yeah.
Nandy ni msanii kutoka Tanzania ambaye kama miaka 7-8 hivi ametokeza, na from the time ametoka ameanza sanaa ya mziki. She never disappointed. Nimekuwa very very attracted na mziki wake na nimekuwa nikifuatilia mziki wake. Ana vocal cord ya aina yake, ana sauti ambayo ni tofauti.
Amazing. Amazing. Yep.
She is amazing. Alafu presence yake vile vile inauza, ndio maana kama hivyo brand kubwa. No, leo tunataka tujue brand new banger ambaye ametoa Nandy, inaitwa Acha Lizame.
Acha Lizame.
Acha Lizame. Unajua maana Acha Lizame? Atatuambia, mimi nilikuwa naelewa maana tofauti, ila yeye mwenyewe atakapokuja hapa atatuambia maana Acha Lizame na how much it costs. Kama nasikia kuna namba nyingi sana behind the video na project nzima hiyo, namba ambayo inaweza kanunua nyumba, unajua hilo. Kwa maana hiyo, kaa hapo hapo, kwa sababu Nandy tunaporudi atatuambia mziki huu ambao ameutoa, kwa nini ameamua kuingia katika soko la kimataifa ambapo sasa hivi kazi zake zinauzwa hapo Marekani na zinasambazwa Marekani na nchi zingine, Canada na kuno Europe na Australia na nchi zingine duniani. Kwa nini ameamua kwenda global? Kwa nini ameamua kwenda DMK way?
Global.
Kwa nini ameamua kufanya hivyo? Kwa nini asikae tu ki African Princess, bali ameamua kutawala? Atatuambia, na meneja yuko hapa, watatuambia nini wanatuletea leo katika exclusive na African Princess Nandy kutoka Tanzania, Dar es Salaam. Kaa hapo hapo, tunarudi muda sio mrefu. Kwa ambaye anaangalia sasa hivi hapa Marekani na Canada, Mexico, Nandy ni msanii wa kimataifa. Amekuja, I mean, I've seen Nandy growing personally kwa sababu nilifuatilia historia yake akitoka THT mpaka akawa independent artist, na video zake za, I mean, kazi alizozifanya mwanzoni, her voice is very very appealing to me personally, na napenda anavyoimba, napenda her natural voice, na hahitaji vitu vingi sana katika uimbaji wake na vile vile katika talent yake.
Aha. Okay. Sawa.
She's so natural and she's really talented. Imekuwaje mpaka leo hii uhakikishe, kabla sijamkaribisha Nandy anakuja, na kwa wewe ambao unasikiliza, Nandy anakuja muda sio mrefu. Imekuwaje uamue asiwe msanii mwingine bali Nandy?
I only work with the best.
Wacha wewe.
That's it. Nimemaliza.
Okay, that says something. Okay. Oh, I mean, of course, I wouldn't want to work with mediocre personally. Vile vile nitapenda nifanye kazi na watu ambao wana, I mean, they represent the brand vile vile, na vile wana nafasi ya kuexpand, kureach audience ya.
Exactly. Exactly.
Why do we need to have her? Kwa nini tumuongelee Nandy Marekani? Why uko Afrika? Kwa nini what do you try to reach?
Well, as you know, right now hapa Marekani, mziki wa Afrika tumefanya kazi kubwa sana kuweza kujaribu kupenyeza. Wewe unaelewa. Tumejaribu sana kupenyeza mziki wa Afrika hapa Marekani kwa muda mrefu sana. Na mwanzoni ulikuwa unakataliwa, ulikuwa unaonekana kama ni mziki fulani tu, si unaelewa?
Yep.
Lakini sasa hivi umeshakubalika na unazidi kupenya. Na kama nafikiri wewe mwenyewe umeshaona, mara nyingi sasa hivi unasikia mziki wa Afrika unapigwa kwenye redio hapa regularly, not like before. Right now all this mainstream radio, wanna play African music like in a regular basis. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo tumeifanya na nafikiri tumefanikiwa kwa kiasi fulani, mapromota wengi tumefanya hiyo kazi kwa muda mrefu sana, na sasa finally mziki umepenya penya, mziki wa Afrika unapigwa. Na tunaposema mziki wa Afrika, sasa ukichukulia kwa sisi ambao ni wa Tanzania, lazima tupenyeze mziki wa kwetu sisi wa nyumbani.
Wa nyumbani. Okay.
Na ukiangalia katika muziki, mwanamuziki wa nyumbani wapo wengi sana, na huwezi ukawapenyeza wote kwa wakati mmoja, lazima unaanza taratibu, au sio? Sasa kwa upande wetu sisi, mimi na timu yangu tumeanza na msanii wetu ambaye ni Nandy.
Ambapo hai bwana, naomba naona wasikilizaji watakuwa wanatusubiri sana. Kwa nisipoteze muda, naomba nimkaribishe kwa mara ya kwanza katika studio za Celeb Africa kutoka Washington DC, Nandy kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Karibu.
Asante.
Habari za masiku, unasemaje huko na corona?
Tuko poa, za masiku poa, tunasonga hivyo hivyo.
Okay. Corona, kwanza kabla sijaingia, ume release bonge la muziki ambao nimeplay for the past 2 days. Kabla tujaenda katika muziki ambao umerelease na mambo mengine ambayo tutaongea katika hii exclusive. Corona ime affect vipi kazi za muziki Tanzania kwa sasa hivi?
Nisiongelea wenzangu, lakini nikijiongelea mimi kama msanii, imenidisturb kwa kiasi kikubwa, kwa sababu licha tu ya kwamba kupata kipato, kwa sababu hatutegemei kipato tu cha muziki, kuna endorsement mbalimbali na nini, lakini kuwa karibu na mashabiki ni kitu ambacho kilikuwa kinanidisturb. Unajua msanii ambaye amezoea kufanya show kila wiki, apakae miezi miwili mitatu bila show, lazima ikudisturb.
Wewe tangu uanze muziki, it's been over 7 years kama sikosei. Umejiona umefika toka uanze mpaka hapa ulipofika. Improvement zipi ambazo ni positive kwako ambazo umeona kwamba hapa nilipofika niko katika mwelekeo mzuri, au I need 1 2 3 nifike napotaka?
Tangia nilivyoanza, namshukuru Mungu, kila mwaka, kila nikipigia mahesabu yangu ya kila mwaka naona kuna hatua nilikuwa napiga. Mwaka ukifuata kuna hatua napiga. Yaani haujawahi ukapita mwaka afu nikawa the same same Nandy. Lazima kila ninapovuka mwaka ni Nandy mpya.
Na una vipi unatathmini mafanikio yako? Ni katika labda mauzaji, katika followers, au katika reach, au muziki wako unavyojulikana? Wewe unatathmini vipi? Kwa sababu umesema kwamba kila mwaka unaona kwamba umeendelea. Sasa unatathmini vipi? Vitu gani ambavyo unatumia kutathmini kwamba hapa mwaka jana nilikuwa hapa, mwaka huu nimefika hapa?
Cha kwanza kabisa, ufikaji wa mziki wangu kwa mashabiki, hicho ni cha kwanza. Cha pili, kuongeza mashabiki, ndio hivyo ukiongelea kuhusu masuala ya followers, umeelewa, tunaangalia numbers, YouTube subscribers, ni vitu ambavyo tunavizingatia sana kwa sababu ndio tunavyokuwa tunajipima ukuaji jinsi ulivyo. Vingine ni vya kawaida ambavyo mtu anaweza akavipata even kwa mwaka mmoja ukifanya kazi. Lakini mashabiki, kupata mashabiki wa ukweli kila siku wanazidi kukua ni kitu kikubwa cha kujitathmini.
That's really good. Mziki umebadilika sana katika mauzaji kutoka kwenye zamani ilikuwa CD, nakumbuka enzi zile watu wanapiga foleni kwa muhindi hapo Kariakoo kutafuta kukugonga mihuri. Na sasa hivi unaona kipi bora? Ni ile hali ya zamani ambapo tulikuwa tunaenda kwa muhindi kugonga mama anaitwa pale pale Kariakoo, au sasa hivi ambapo mnauza digitally? Kipi ambacho unaona kina manufaa sana?
Mimi naona ni digital kwa sababu sijawahi kupitia hiyo situation ya CD ya kipindi hicho.
New generation, eh?
Kwa sababu ni kizazi kipya, sio?
New generation.
Ndio maana, yep.
Kizazi kipya.
Kizazi kipya, lakini mimi naona digital ni nzuri nzuri zaidi.
Okay.
Na digital unajua kwa nini naiona ni nzuri zaidi? Kwa sababu tumeshasikia wa Malaysian wasanii ambao walitutangulia wakiwa wanalalamika kuibiwa na nini, au labda mtu ametoa album leo, kesho anaikuta tayari iko mtaani inauzwa bila kibali chake, au yeye bado hajaanza kuingiza hela. Lakini digital ni tofauti, unaweza ukalimit muziki wako na ukaingiza hela wewe pia.
Kwa hamna tena kutegemea. Yeah, na kweli nilikuwa nasikia watu wengi wanaibiwa kipindi kile, wanadai. Mimi mwenyewe niliwahi kuimba gospel, unajua? Mimi nilishai kuimba gospel zamani, nikapeleka kanda yangu zamani, nikapeleka kanda kwa mamu, bwana nilipeleka zile, Nenda rudi, nenda rudi, nenda.
Oh yeah? Okay.
By the time nakuja kugonga, I was already like nishachoka. I mean,
Yeah, unajua digital imerahisisha vitu vingi. Kwa mfano, let's say for example, sawa. Nandy ni msanii ambaye yupo Tanzania. Lakini ingekuwa kama anategemea kuuza CD akiwa Tanzania, CD yake ingewezaje kuuzwa Marekani? CD yake ingewezaje kuuzwa Canada? CD yake ingewezaje kuuzwa UK? Sijui umenielewa?
kwa ni rahisi.
But right now, digitally mziki ana release leo hii Tanzania, huo mziki leo hii uko available worldwide. Sijui umenielewa?
Kwa uhitaji tena muhindi aupakie kwenye gari ugonge nenda.
Uhitaji tena sijui muhindi akuchukulie sijui kwenye, umeona? Kwa hiyo imerahisisha sana.
Alafu it's fast money inaingia kwenye account yako.
And it's fast money, exactly.
Okay. Kwa maana hiyo maendeleo ya the digitali yana manufaa sana kwa wasanii. Ni kiasi cha msanii tu kujua how to promote yourself.
Yeah. Exactly, yeah.
Sasa kuna wimbo fulani uliwahi kuutoa kabla tuenda wimbo mpya ambao it's my favorite. Sijui ni wimbo ambao unaitwa, uliutoa mwaka gani ulikuwa? It's been like 3-4 years ambao umekaa kipwani pwani. Unaitwaje? Sijui na utafuta hapa. That was my favorite number wakati umetoa, kwa sababu it showed me uwezo wako wa kucheza na sauti, uwezo wako wa kucheza na notes na vile vile range. Unajua vocal range ni kitu muhimu sana. Unapoingia studio, hebu niambie what are the process? Ni wale ambaye unaingia tu inakuja as you go, au ni mtu ambaye unaandaa nyimbo kabla haijaenda kwa producer, kuwa unaandika kabla au unaandika baada?
Mi ni mtu wa mood. Kwa hiyo
Hilo kweli, hiyo kweli kabisa.
Unaenda na mood?
Yeah, hiyo kweli.
Kwa mood ikiwa ya majonzi,
mi ni mtu, no, mi ni mtu wa moods, namaanisha sio majonzi au whatever. Huwa nakuwa na nyimbo inakuwa imesharekodiwa na mtu mwingine. Kwa hiyo naletewa nyimbo ikiwa kama ilivyo, lakini ni demo, and then nakuwa nasikiliza inakaa kichwani. Sipendi kufika studio and then nashikilia karatasi nasoma zile lyrics, unakuwa huna feeling. Kwa hiyo ninapokuwa nasikiliza nyimbo kwenye gari inanikaa kichwani yote, kama ni vile ninavyosikiza nyimbo za watu wengine zilizotoka, unakuwa unashika mwanzo mwisho. Kwa hiyo nakuwa naishika kichwani, and then siku ikifika nina mood za kutosha za kwenda kuimba. Na pigia producer like I'm okay, and then naenda na record hata nyimbo 3 4 hivyo nikiwa na mood.
Kwa unatengeneza muziki wako unakana, alafu unakuwa unaupiga tu, unapata hisia. Wow, that's new. Okay, tuzungumzie Acha Lizame, ambaye it's a brand new banger ambayo umetoa 3 days ago, ambao mpaka sasa hivi
It's the number one song in East Africa.
it goes, it's like 1.3 million. That's a banger. Ilikuwaje mpaka huu wimbo? Hebu tupe kwanza background ya huu wimbo na ni ulivyokuwa jikoni na upika. Ilikuwaje mpaka ukafikia idea ya huu wimbo?
Well, that song nilikuwa nayo tangia mwaka jana, nilikuwa nimerecord, lakini nilikuwa nimerecord verse moja kwa nia ya kuifanyia collab. And nilikuwa nataka nifanye na msanii wa Nigeria this year. So nilivyoona matatizo ya corona yameanza, and I'm like nataka nitoe mziki mzuri, na huo mziki ndio uko kwenye market sasa hivi, kwa sababu pia tunaangalia market ya mziki kwa kipindi hichi ni watu wanataka kusikia mziki gani. Kwa hiyo nikaona ni kuliko nipoteze nyimbo kubwa kwa sababu ya kusubiri, Ni bora nifanye na mtu ambaye ana potential wa hapa hapa nyumbani na tukafanya kitu kikubwa, and then we choose Harmonize.
Wow. Na ilichukua muda gani from the time for the inception ya huo wimbo ulivyopokea? Umesema tangu mwaka jana. Ikachukua muda gani mpaka ukamaliza, ukamtafuta Harmonize mpaka mkanani? Ilichukua muda gani?
Management iliongea na management yake, haikuchukua muda. Tuli kama yani, I remember ilikuwa ni wiki ya kwanza Jumatatu, and then kabla ya weekend tulikuwa tumeshaingia studio and we spent kama 2 days kutengeneza hiyo nyimbo mpaka ikakamilika.
Harmonize ni mtu wa aina gani wakati unafanya naye kazi? Hizi ni wale wa kuji, I mean, ambao hawaingiki kana kwamba it's too big, au unamzungumziaje wakati mnafanya kazi?
He's just humble, professional,
Really?
anajua nini anafanya.
Okay. Kwa ana resume nzuri mpaka ukaamua wewe kufanya naye kazi.
Yeah, unajua pia kufanya kazi na mtu ni yule mtu aelewe kitu gani anafanya. Kwa sababu he is big, I'm big, tumekutanisha brand zetu wote kwa pamoja na management yake na yangu. So ni lazima tuwekeze akili na kila kitu hapo. Kwa hiyo kwa kumchagua yeye ilikuwa ni best choice kwa sababu ametendea haki pia nyuma.
Na ni vigezo vipi ambavyo wewe unavitafuta au unavitaka kwa msanii ambao unataka kumshirikisha nyimbo zako? Una vigezo vipi?
Awe talented. Awe na talent basi.
Talent, but hata kama akiwa mtovu wa nidhamu, talent, that's what matters to you.
Of course, mimi nathamini sana talent kwa sababu I remember kipindi ambacho mimi na hustle, natamani kufanya kazi na wasanii wakubwa. Nilikuwa na majibu nayoyapata ni kwamba wewe ni mdogo kiusanii and sio kama unaimba na nini hizo. Kwa hiyo the way nilivyokuwa na feel, sipendi mtu mwingine afeel hivyo.
Kwa maana hiyo sasa wale, let me go back. Umeongea kitu ambacho ni very important. Wale ambao walikuambia wewe ni mdogo, sasa hivi mnavyokutana kwenye hizo show, how is the reaction na kwa vipi? Mnavyo
Unajua binadamu wanasahau. I don't know, labda wanasahau au wanakumbuka, wanaona aibu. Lakini sijawahi mkumbusha mtu. I remember nishamkumbusha tu mtu mmoja. Nakumbuka kipindi hicho nilipewa namba yake. Alafu alikuwa anamsimamia msanii fulani hivi, alikuwa mkubwa wa kike THT. Nikapewa namba yake nikampigia, nikawa nataka kufanya collabo na huyo msichana ambaye alikuwa THT. And then akaniuliza, uko form ngapi? Nikamwambia nimemaliza form 4. Bado mdogo sana kwanza.
wow. Na sasa hivi mnakutana au mna yeah.
Tunakutana sana, yani sana sana, na ukuaji wangu mimi wa muziki alikuwa anauona. And then yeye alikuwa hakumbuki. Yaani unajua labda alikuwa anaongea na watu wengi. Kuna siku nilimwambia, unakumbuka ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, ukajibu hivi. Labda nikamwambia sio labda, ni wewe.
I see. Unakuwa mdogo kama Piriton, unajua. Sijui hiyo aibu naiweka. No, ndio maana unaambia siku zote usimdharau mtu kwa sababu huwezi jua wewe, huwezi jua mtu potential za mtu, unajua.
Yeah. Yeah.
Na mimi I saw Nandy coming up. Kulikuwa Nandy, afu kuna huyu msichana mwingine anaitwa nani? Alianza pia kanisani, anaitwa nani huyu? Mwembamba hivi.
Ruby.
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 Sasa wote wawili they are my favorite, isipokuwa wote wawili wako tofauti. Ushafahamu?
Yeah.
Kila mmoja they bring a different taste to the table. Na ukimsikiliza huyu unampenda alivyo, na unamsikiliza huyu unampenda alivyo. But there's one thing ambacho ni tofauti kwa Nandy, you know how to market yourself. Hiyo ulitoa wapi?
Shout out kwa management.
Shout out to management. Yeah.
Management honestly, kuanzia THT, ukuaji wangu wa mziki, the way walivyokuwa wameni brand kwamba Nandy utasimama hapa kwa mwaka huu, you play like this, mwakani utacheza hivi, mwaka kesho utacheza hivi, mpaka sasa hivi ambapo RIP Ruge Mutahaba, mpaka sasa hivi management yangu ambayo ni crew imeongezeka pamoja na DMK, wanaangalia the way nyuma nilivyokuwepo, kitu gani ni add, kitu gani nifanye hivi. Ndio maana inaonekana kila siku nakuwa najua kumarket, kujimarket, najua hivi, najua hivi, lakini yote hiyo ni management nyuma.
Sasa hivi ilikuwa mwaka jana ulikuja Marekani na ukafanya tour, ulifanya tour baadhi ya state. I went to the concert japo ulikuwa unijue mimi mtu mdogo sana, huwezi. Una matarajio yapi? What's the plan? I mean, tunajua corona inazuia vitu vingi, ila baada ya corona kuna mikakati ipi ambayo una wimbo mzuri ambao unafanya vizuri, una mikakati ipi from now on?
Tunasubiria tu vitu vifunguliwe, kwa sababu licha ya hivyo tulikuwa tayari tuna tour ya sehemu kama 13.
Alafu niliona kabla hujajibu nimuulize manager, kulikuwa I was like mwanzoni mwa mwaka huu kuna baadhi ya promo ambazo ulikuwa umeshare za tour.
I'm fine. Ndio. Yes.
Najua nani ili nani corona ili what do we have?
Corona. Yeah.
Kuna kitu gani? Kwa sababu nani zinafunguliwa?
Yeah. Yes. Originally, we were supposed to go on tour kuanzia May 22nd, which was past Memorial Weekend, all the way to June 25th. It was like a 1 month long tour. Lakini kama unavyojua dunia nzima ilisimama.
Corona shikamoo.
Alikuja dada mmoja anaitwa COVID
Shikamoo.
akasimamisha kila kitu. So tunasubiri sasa hivi wamefungua taratibu, wanafungua like over here in Maryland and DC and Virginia we are on a 25%, and from Friday tuna move up to 50%, lakini wamesema kwamba not for concert yet.
Inaongezeka.
Sasa tusubiri labda watakaposema kwamba sasa wanaruhusu concert, then ndo tutapanga kwamba ile tour ina resume lini. For now tumesema tu kwamba rescheduled, but we don't know the exact date when ile itarudi.
Kwa hiyo inategemea na ratiba nani.
Yeah. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa interrupted na corona.
Ila kuna baadhi ya wasanii ambao naona hapa Marekani ambao wanafanya inaitwa virtual concerts, ambapo wanaandaa na juzi kati hapo nilikuwa ulikuwa umeandaa vile vile na ma DJs.
Virtual, yeah. Yes.
Kwa uone kwamba it's another way, na watu siku hizi they're cash up, watu wako Voda whatever inaitwaje hizi nyumbani wanaitwaje Voda nini, hii ya ku M-Pesa na nini.
Yeah. M-Pesa ni, yeah.
Uone kwamba it's another opportunity ya kuandaa kitu kama hicho.
It is, yes, it is another opportunity ya kuandaa kitu kama hicho, but we are only thinking about the platform. Which platform should we use? Kwa sababu kwa mfano unatumia Instagram. Sasa msanii hawezi kwenda kuperform kwenye Instagram tu ana perform, sijui unanielewa. Kwa hiyo ni program ambayo kuna vitu fulani ambavyo tunaviangalia sasa hivi kwamba tunaangalia ni njia gani ambayo tunaweza tukaandaa concert virtually, alafu watu wakakaa majumbani kwao alafu wakasubscribe. Kwa sababu ukisema tu kwamba Cash App, Cash App, okay, then what? Kama msanii ametune kwenye Instagram yake, ina maana you don't need to pay to see it. You understand? You can just go on her Instagram na ukaona everything ambacho anakifanya. Kwa sababu nataka kuandaa ile, tuangalie ni jinsi gani tunaweza tukafanya kwamba show ikaandaliwa kwenye venue nzuri tu, lakini no audience. Then the audience can be sitting at home and subscribe to kuangalia ile show, which means in this way you can make a lot of money, kwa sababu watu wanaangalia dunia nzima.
Ndio, sure.
Inakuwa tena sio kwamba show inafanyikia DC basi ni watu DC tu. Ina maana mtu anaweza kaa yuko Afrika, mtu anaweza kaa yuko Ulaya, kwa wapi, akaangalia show ile ambayo inafanyikia DC at the comfort of their own home.
Kuna msanii hapa Marekani anaitwa Ari, nani anaitwa Ari, mwanadada, jina nimenitoka. Alifanya concert ambaye kulikuwa na watu 200,000 wali tune kwa sababu walikuwa wametengeneza platform kama ulivyosema, platform ambao watu wali subscribe, alafu watu laki, imagine watu 200,000, hata ikiwa like watu mbili akilipa $1, you just made so much money ambapo hujatumia ukumbi, hujatumia sijui vitu vyote, alikuwa tu chumbani kwake na gita lake kafungasha, watu wametuna wakaangalia.
Exactly, you see? Yeah. Yeah, and hata dola moja moja tu, that means you have $200,000. Yes.
Kwa there's so many ways ambavyo una nani una
Exactly. Yeah. So we are working on that. We are working on that kwa sababu dunia inatufundisha kwamba tubadilike. Umeona? Kwa sababu inawezekana kwamba hii kitu ya kuwa mnaenda kwenye mavenue watu wamejaa inaweza ikawa ndio the thing of the past, who knows? So we gotta think of different ways to do this.
Sasa Tanzania huko, Nandy, Tanzania hawajafunga. Nyinyi maisha yani mrwa huko. Kuna wameshaanza kuruhusu kama burudani, vitu kama hivyo ambavyo vinaweza kuwasaidia wasanii, kwa sababu watu ambao waliachwa, ukiangalia vizuri watu ambao wameachwa, wasanii hawafanyi shughuli zingine, unakuta wanategemea vipato ni wafanye burudani, I mean, kwenye burudani ndo wanalipa, ndo wanatengeneza pesa. Sasa inapofikia mahali kwamba hawezi kuingiza pesa, ina maana maisha yanasimama.
Yanasema yanashinda kwenda, yeah.
Kwa kuna mikakati ipi ambayo huko Tanzania ambayo unaona inaweza kawafaa nyinyi kuingiza pesa, kwa sababu inatakiwa mlipe kodi vile vile?
Biashara ziko mbalimbali, nategemea sasa msanii na strategy zake. Mimi binafsi vitu ni vingi, ndio maana nikasema hapo mwanzo uliniuliza athari ambazo nimezipata, nikakwambia kukaa mbali na mashabiki. Siwezi kucomplain kuhusu masuala ya kwamba sijui sifanyi show sipati pesa, kwa sababu tuna endorsement sio chini ya 5. Mimi pia ni mfugaji wa kuku, nauza kuku. Ameshatangaza leo kwenye hotuba, leo ametangaza kwamba tarehe 29 kila kitu kinafunguliwa. So tunarudi kwenye maisha ya kawaida, show zipo zitakuwepo, kila kitu kitakuwepo.
Hebu zungumzia ufugaji wako. Kabla tujaongea kuhusu ulizungumzia Rip Ruge. Ruge is a good friend of mine. Tutazungumza nani yake au it affected you. Nataka kuzungumzia kuhusu ufugaji wa kuku, kwa sababu watu wengine wanaona kama mimi ni msanii ama superstar, wapi na wapi kufuga kuku. How does, I mean, wewe unafanyaje mpaka ukawa na unawekeza au unakitega uchumi kama hicho?
Ni kitu ambacho nimekuwa naona wazazi wangu walikuwa wanafanya. Somehow sio kama nimekisoma, lakini na experience nacho. Kwa hiyo na pia licha kuwa Nandy the African Princess, nikitoka huko nje kukutana na mafans, lakini kuna maisha baada ya hivyo vitu vya mziki na nini. Napenda nikiwa nyumbani kuwa kuna mifugo kama hivyo kuku, sijui nini, umeona? Na isiwe tu kwamba tu ni starehe, iwe pia ni inaingiza kipato kwa namna moja au nyingine. Sioni aibu kabisa kwamba ni naonekana ni msanii ambaye ni mkubwa, anafanya vizuri, alafu mbona anauza kuku? Mtu anaweza kaona ni kitu kidogo, lakini ni investment kubwa sana ambayo ina mafanikio makubwa kama ukiwa serious.
Wow, coming from you, I mean, I'm appalled. I mean, I'm surprised kwa sababu watu wakikuona Nandy alafu kwa sababu tuna sijui Afrika tumejengeka vipi. Ukiona kuna status ambazo tunazijenga za mtandao ambazo haziendani na reality.
Yeah. Haziendani na reality, yeah.
At the end of the day lazima urudi nyumbani ule.
Yeah.
Kwa licha ya kwamba uko superstar. Kwa ni umetuletea taswira ambayo ni tofauti, ambao vijana ambao wanatafuta hizo nyota kufika wawe na nani na vitu vingine vya kujiingizia pesa, kwa sababu mziki unaweza kaifikia mahali ukapata ajali uweze tena kukasafiri, uweze kuimba ko yako.
Yeah. Huwezi kwenda kuimba tena. Unaweza ukapata matatizo ya koo, yani you can't sing anymore.
Imagine ko that's big.
You understand? So yeah.
I'm really impressed. Umemzungumzia Ruge. Ruge was a really good friend of mine. Tangu I've known him tangu mwaka elfu moja tisini na ngapi, 98, 98 namfahamu pale, kwa sababu nilivyoanzia redio ya kwanza nilifanyia mazoezi mimi ya training ilikuwa pale Clouds, walikuwa Kitega Uchumi pale, na Ruge alinipokea mimi katika watu ambao walinipush katika kuingia katika media akiwemo.
Kwa kumbe Ruge kasaidia watu wengi sana.
No, seriously, I'm telling you.
Na wengine tulikuwa hata hatujui, tunajua sasa.
Alafu aliwahi kuniponda vibaya mno. Ushafahamu, wakati naanza anza sema I say hii kazi huiwezi kabisa. Nikasema da, Haiwezekani. Ndo unavyonikaribisha mimi unasema
I think that was his way of lifting you up.
no, yes. Ila ilikuwa baadaye 2015 nilikuja Tanzania. 2016 nilipokuja Tanzania nilienda pale nimekuta pale tukazungumza kwa sababu nilikuwa niko UN pale, nafanya pale bado sijahamia huku kwingine. Akaambia you've made it long way. Nikasema wewe bado nakumbuka. Alafu nirudi kwa nisitoe focus. Ruge alikusimamia mziki, Ruge alikuwa mtu wako wa karibu sana katika kwanza mziki mpaka ukawa ulivyofika kwa namna moja au nyingine. How does it affect nani maisha, taaluma na mambo yote kuhusu wewe?
Ilikuwa ngumu kipindi cha mwanzo ambacho unajua kupokea taarifa na uiweke kwamba unaingia kwenye maisha mapya ya mtu ambaye ulikuwa umemzoea, anakava sekta nyingi za maisha yako, haikuwa kitu kirahisi. Ilinisumbua, ilinirudisha nyuma kwa sababu kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo mimi na yeye nje ya mziki tulikuwa tumeshaanza kuvifanya, kwa hiyo visingewezekana bila yeye kuwepo, au labda vingewezekana vinge take time sana, sio kwa muda huo. And na mziki, upande wa mziki nilikuwa nimeshazoea, sio mimi tu, wasanii wote wa THT. Huwezi kutoa mziki bila kukaa naye na kupanga strategy nzima, kukushauri from beginning ukiwa unaanza kwenda kufanya, ikiwa demo mpaka na kila kitu. Kwa hiyo kuanza yale maisha ya kuamini masikio mengine ya watu, kuamini mziki wako ilikuwa ni ngumu kidogo. So ikawa ni lazimu niamini sikio langu, kwa sababu naamini tayari tulikuwa katika hiyo situation ya kuamini mziki, yani ni kama tumezoeana hivyo. So yeah, hicho ni lakini taratibu namuombea na nimeshukuru kwa vitu ambavyo alikuwa amenifundisha kwa kipindi hicho. Kwa sababu ndivyo ambavyo naviishi sasa hivi. Naviishi.
Kama kuna mambo mawili ambayo umeyachukua kutokana na experience ya kuishi, experience ya kuwa na Ruge katika maisha yako, unaweza yani katika maneno mawili ambayo ya muhimu ambayo ungependa watu wajue ni yapi kwa mfano?
Maneno ya muhimu watu wajue kuhusu Ruge.
Kuhusu kitu ambacho tulijifunza katika muda ambao ulikuwa na Ruge.
Well, kitu ambacho nimejifunza ni kufanya biashara, kuwa mfanya biashara. Sio mziki tu, in general, mfanya biashara wa kitu chochote. Cha pili ambacho nimejifunza kutoka kwake, kuelewa thamani na brand yangu kama msanii.
That's huge. Kwa ana impact kubwa sana katika legacy yako tuseme. Sasa kabla hatujamalizia na mziki, tumesikia juzi kati ulivalishwa pete, watu wangependa kujua. Ila kabla tujaenda huku tunachukua likizo ya dakika 2 alafu tunarudi na Nandy. Huyu hapo ni African Princess kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Nandy. Kaa hapo hapo, tunarudi muda sio mrefu. Naam, hii ni Celeb Africa, naitwa Patrick kutoka hapa Washington DC. Tunarudi tena tukiwa na Nandy katika exclusive. Tunajua kwamba Nandy ametoa wimbo mpya ambao unaitwa Acha Litazame.
Acha lizame.
Acha Lizame, Acha Lizame.
Acha lizame.
I don't know what am I thinking. Hebu kwa nini ulifikiria Acha Lizame? Why did this idea Acha Lizame?
Amna, acha jua lizame. Yani, okay, unajua watu wanakuwa na tafsiri tofauti.
Na mashairi hayo ndio yanafanya mtu, kwamba ni unafanya mnaleta mjadala wa nyimbo. That's what we want artists. So wewe unaweza kuwa na maana, unaona hapo unaniuliza haina maana tofauti ya kisanii, lakini tumeimba pale AchaLizame baby unapenda vagiza giza kama hujanizoea. Kwa mtu lazima ataenda very deep, lakini unashinda kuelewa kwamba watu wanatoka asubuhi wanaenda makazini, watu wanaenda kwenye shughuli zao, and then jua likizama kila mtu anakuwa anarudi nyumbani, wengine ambao hawana shift za usiku kurudi nyumbani kupumzika. So unamwambia mpenzi wako chochote kile ambacho mnakifanya ndani ya nyumba. Umenielewa? Labda kwa nini unapenda vitu vya jioni vya giza giza kama vile hujanizoea, why tusifanye mchana, au labda tusifanye kitu fulani mchana? So tumemaanisha hivyo. Lakini kwa
Ko acha lizame. I still don't get it. I mean, I get it. I get it, but you're not I mean, I'm not buying what you're selling. Ko, yani bado kuna kitu ambacho kiko, yani kiko kina hang.
Labda nikuulize, wewe ulifikiri nini? Ulifikiria nini labda wewe?
No, mimi nilivyosikiliza tu kwa sababu mashairi yanavyoenda, alafu kasema acha liza, alafu hiyo tafsiri ambayo ananipa mimi naona kama ananiuzia chai tu.
Sasa hapo nikwambie,
Lakini yeye ndio msanii, kasema yeye ndio alifikiria hivyo.
Ndio maana kasababisha mjadala uwepo, kwa sababu ameimba kitu ambacho kidogo ukikaa unasikiliza mara sasa, really? Did she mean acha jue kabisa lizame?
Basi kwa maana hiyo inamaanisha msanii amekolea, anafanya kazi nzuri.
Anafanya kazi.
Ndio maana yake.
Umeona kila mtu anatakiwa awaze kwa tofauti. Mimi niliyetunga au mimi ambaye nimeimba namaanisha hivyo, lakini msikilizaji hakatazi kuwaza chochote.
Ukweli unamaanisha hivyo?
Yaani yeah, haukatazi kuwaza kile ambacho wewe unawaza.
Au unaongea hiyo BASATA ajue tu unamaanisha hivyo? Kwa sababu kuna mawili, kuna nyingine unatupa mtazamo wa kibasata na mtazamo mwingine mtu mwingine afikirie atakavyojua mwenyewe. Au
Yes, kwa sababu ukisema AchaLizame baby unapenda vya giza giza kama hujanizoea, kwa hiyo unaanza vitu vyako vingi vya giza giza ukiwa unafanya nini? Mimi naona ni kwenye kazi, umeelewa?
Really?
Mazungumzo, unajua mtu anasema can we talk wakiwa wamerudi nyumbani na kwa tayari giza limeingia. Mambo mengine ya faragha. Sasa watu wengi wanakuwa wanawaza mambo ya faragha zaidi kuliko kuwaza vitu vyepesi.
Vyepesi? Wewe huja hapa vyepesi, unategemeaje waje vyepesi?
Mimi nimeanza vyepesi.
No, all in all, wimbo ni mzuri sana. Wimbo ni it's a banger. I mean, alafu vile vile the quality ya videos. Let's talk about that. Nini unafikiria au what comes into your mind wakati unatengeneza visuals zako? Kwa sababu kuna visual hit, kuna visual nyingine ulitengeneza na Sauti Sol, that was amazing. Unajua, ule wimbo ambao ulitengeneza na Sauti Sol, ilivyokuwa wimbo unakwenda na hiyo visuals, that was just amazing. Hebu nipe, inakuweje wakati unaandika wimbo, what comes into your mind? Je, hiyo vision ya kutengeneza visuals wewe unahusika au ni kitu ambacho naacha management na director wahusike?
Nahusika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mimi napenda kile ambacho nakifikiria kichwani kwangu nikiwasilishe kwa director na kwa management, afu wao wanakuwa wanaichambua zaidi na kuikuza zaidi. Kwa hiyo pale ambapo nakuwa naimba kitu na kiwazia kichwani like ikiwa hivi, ikiwa hivi itakuwa hivi. Kwa hiyo naipeleka, then idea inakuwa ni nzuri, inaongezewa nyama and then tunafanya.
Kwa una co-direct pia vile vile nani ideas za that's amazing, kwa sababu video ni ghali.
Yeah.
I mean, video kama hii kwa mfano, I don't mean to get into your budget, ina cost kiasi gani?
Manager.
Manager, video kama hii unafikiri?
Unajua sio vizuri kusema kwa sababu tukisema watu watasema tumeongeza zero. Kwa hiyo tungeacha tu hivyo hivyo. Kama wewe mwenyewe ulivyoiona kwamba ni video ina quality cost a lot.
I mean, it's a banger.
Umeona eh? Na video kama hiyo hapa inaweza kama imegharimu kama Anywhere from milioni 30 mpaka milioni 50 T shillings. Lakini najua watu watasema zimeongezwa zero.
Wow. Hiyo nyumba ujue.
Ah, of course.
Ndani ya hiyo video humo ndani kulikuwa kuna seti kama 12. Nyingine imebidi zisionekane, tumeshindwa kuzionyesha kwa sababu video ina kila kipande ni kizuri, kila kipande ni kizuri na huwezi kuweka zote.
This is
Yaani kuna vipande vingi sana ambavyo vimekatwa mle ndani. Ujue Nandy ni brand kubwa. Unajua hilo. Wewe mwenyewe umesema tokea mwanzo kwamba it's a big brand.
uza, uza, uza.
Sasa unapokuwa na brand kubwa siku zote, brand unavyoitengeneza brand ikiwa kubwa, ina maana kila kitu chake kinakuwa kina cost pesa. It takes money to create your brand. Kwa hiyo hata unapotoa mziki mzuri kama huo, lazima video yake nayo ni ya gharama sana. Sijui umenielewa.
Pia kukeep sasa. So sasa swali linakuja.
Yeah, na kukeep ile status pia.
Najua mnategemea YouTube katika mapato, mnategemea platform zingine kuuza. So do you think hizo gharama ambazo, if let's say kwa hesabu za juu juu 50K, I mean 50,000 shillings.
Hiyo ni video tu ujue.
Yes, no nasema 50,000 ambayo umetengeneza video, audio.
Bado kuna audio, kuna nini, kuna mavazi, kuna stylist.
Oh, wait a minute. So that will cost you somewhere, inaweza kafika mpaka milioni 100 kwa project moja.
Kuna nywele, mbona nywele zile?
Kwa project moja inaweza kukosa milioni 100 tuseme.
Zinaweza zikafika, inategemea na project yenyewe. Yeah.
Sasa how do you get back that? My point ni, je, mrejesho upo?
Of course, muziki ni biashara. Umeuliza mwanzoni.
Na unategemea na my point ni kwamba unategemea tu zile digital ziuze hicho kiasi, au vile vile unategemea pia appearance na vitu vingine?
Yeah, na hizo pia. Kuna vitu vingi sana ambavyo katika biashara ya muziki. Sio watu kusikiliza muziki tu hizo, kuna hizo digital platform, kuna concerts pia kama tulivyoziongelea.
Na kweli hela zinarudi?
Umeona? Kuna appearance pia kama ulivyosema. Kuna endorsement kama ulivyosema. Sababu kama huna muziki mzuri huwezi kupata endorsement.
Kwa hiyo lazima ugharamie ili upate.
Of course. Yeah.
Kwa wanaosikiliza ambao unatarajia kuingia kwenye muziki, ndio gharama hizo, ndio ujue
Kwa sababu kama hujahit, nani atakupa endorsement? Kila mtu anataka kuassociate brand yake na kitu ambacho kiko juu.
ambacho kiko kina trend.
Au sio? Kwa hiyo inabidi uhit ili uweze kupata hizi income zingine.
That's a lot of money. Unajua nyumba hiyo. Yaani
Muulize mwenyewe mwenye muziki wake.
I say that's a lot of money. I mean, it's like, yani miaka 10 iliyopita muziki ulikuwa I mean videos zilikuwa zikosti kiasi hicho na muziki ulikuwa sio gharama kiasi hicho.
Yeah.
Unaniambia manager utajibu na Nandy pia utajibu. Kitu gani ambacho kinafanya msukumo ambao unafanya mpaka ifikie kana kwamba wasanii wakubali kutumia hizo gharama kwa ajili ya muziki? Ni kitu gani ambacho tumefika, that should tell us kwamba tumefika mahali ambapo ni tofauti na ilivyokuwa zamani, sio?
Yeah, kwa sababu wanasema kwamba siku zote wanasema kizuri kinajiuza. Si ndio? Sasa na tunaelewa kabisa siku zote kwamba kitu chochote ambacho ni kizuri huwa ni cha gharama. Na ukitaka kitu kizuri lazima ufanyeje? Uingie mfukoni. Sasa ili msanii kama Nandy aweze ku keep brand yake kama jinsi ilivyo, lazima atoe kitu kizuri, au sio? Na hivi vitu vizuri vina cost. Na cost ya kitu kizuri ni maana kinaanzia hata kwenye yule director anayeshoot, lazima awe director mzuri. Sio tu mradi huyu bwana anajua kushika kamera akafanya hivi, sio, unanielewa? Na mziki mzuri pia vile vile ndio mziki ambao unaweza kuchezwa kwenye hizi platforms zingine, let's say BET, MTV, na Trace, Sound City. Sasa kama mziki hauna quality ya kuchezwa kule, ina maana mziki wako utaendelea kuwa loko loko tu, utakuwa unapigwa kwenye baa baa hapa na pale basi. Sasa ili uweze kuinvest mziki wako uweze kupenya kimataifa, lazima utumie pesa kuanzia director mzuri, kama hivyo scene nzuri, msanii anavaa vizuri, vitu vyote vinaingilia pale.
It's still expensive kwa sababu kina Sugu wakati wanakutoka kipindi kile ukimwambia atumie kiasi hicho nadhani alikuwa hata haifiki. Yaani hizo productions za kina Mr. Sugu kipindi hicho itakuwa haifiki. Japo ni ma legend, sio kwamba tunaongea kwa, ila kwa production value ya kipindi hicho na sasa hivi ni tofauti, yani kuna tofauti kubwa sana.
Right. Yeah, right. Yeah, of course, siku hizi production inaanzia kwanza kwenye mziki wenyewe, kabla hata hujafika kwenye video, unaanzia kwenye mziki wenyewe. Unaona?
Nandy, namba sasa turudi katika mada ambayo tulikuwa tumehenga. Tumesikia juzi kati umetangaza uchumba na msanii mwenzio. Hebu tuambie mikakati iko vipi? Ndo tayari au?
No, bado, lakini kila kitu kiko kwenye process. Yeah, kila kitu kiko kwenye process. Tutakapofikia hiyo hatua kabisa ya ndoa, watu watajua.
Kwa tusitegemee mwaka huu. Au itakuwa kisingizio corona. Watu wengi wameahirisha corona bwana.
Unaambia ilifungwa bana, sio corona.
Bwana corona hatuwezi kupangisha nani, hamna mkusanyiko sababu hamna kuchangisha.
Hamna mikusanyiko.
Mtu ukimpigia simu unataka hela za nani za mchango bwana corona.
Unaambia mchango wa nini wakati hatukutani?
Okay, kuna wasanii ambao wanafanya matukio kama hayo kwa ajili ya wanaita kiki. Umeona kwamba okay, tufanye ili niinue either project ninayofanya au niinue kwa sababu nyote wote ni wasanii, wewe na mchumba wako. Are you guys like serious? This is like, hey, we go on the next level, au ndo kiki hizo hizo za kibongo bongo?
No, mimi sijawahi kufanya kiki.
No, nimesema hivi, kuna baadhi ya wasanii ambao tumewaona hata recently hivi wanafanya hivi kwa ajili ya kuboost, either kupata kuboost project, anatangaza uchumba na mtu, ushafahamu. Yeah, vimetokea au nasema uongo?
Na kweli?
Yeah.
Kweli.
Sasa are we expecting this is for real?
Yeah.
You know, 9 and 9, ndoa, watoto, maisha, au we never know.
Yeah, for me nitasema iko serious, lakini binadamu ukiwa anapanga.
This is the one. Yeah, is it the one?
Yeah, he's the one. Lakini nasema mimi nitasema kwamba he's the one and we are serious and blah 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 blah. Lakini sisi tunapanga na Mungu naye anapanga. Ni vitu vya kumuomba Mungu.
Okay, that's good to know. Now how unategemea vipi, mmejipanga vipi, kwa sababu nyinyi wote ni wasanii na sidhani kama maisha yako yatategemea ukae ndani kama ilivyo desturi, kwa sababu unategemea ufanye kazi zako. Kuna mipango ambayo mmeipanga nyinyi, wewe na mchumba wako, kana kwamba bwana sikiliza, ikifikia wakati we have to roll the way we roll, kwa sababu mimi nategemea muziki wangu, au itafikia mahali bwana sikiliza, nimeolewa, hamna muziki tena, watoto.
No, haiwezekani kwa sababu sisi wote ni wanamuziki. Licha tu ya kukaa na kuongea, I think we understand this. Kwa sababu yeye ana passion na muziki na mimi passion yangu ni muziki. Lakini kila mtu ana dream yake. Mimi binafsi sio kama nitaimba mpaka nifikie kama Bibi Kidude. Kuna unajua maisha sasa hivi yamebadilika. Ndio muziki una hela na nini, lakini jinsi miaka inavyozidi kwenda vitu ndio vinabadilika kabisa kabisa. Kwa hiyo kuna dream ambayo ninayo ambayo nilikuwa natamani itimie kupitia muziki na naiona inaenda kutimia kupitia muziki. So vitu vitakuwa vinajibalance. Haitakuwa that's too much kwenye muziki kwa sababu labda nitakuwa nahudumia jamii kwa wakati huo.
Umesema kwamba kuna hutaki kufanya muziki kama Bibi Kidude. Je, unajipa muda gani? Una muda ambao umejipa kwenye muziki kama baada ya miaka kadhaa nafikiria ni retire. Tayari umeshafikiria kitu au?
Siwezi kujipa muda, lakini nafanya kazi kwa bidii ili bidii yangu ndo icount huo muda. Nikijipa mimi muda itani stress zaidi.
Kama unaweza kuingia pia manager.
Yeah.
Tanzania sasa hivi kuna je, mfumo wa uuzaji muziki. Unajua hapa tumeishi muda mrefu hapa Marekani. Unajua kama muziki wa msanii unapopigwa kwenye nani, either radio, TV, unalipwa.
TV. Ndio, kwa hapa ndio, yeah.
Tofauti na ilivyo, yes, kwa hapa. Tofauti na ilivyo Tanzania. Je, unafikiria kwamba ni kitu ambacho tunatarajia au Iko vipi hiyo?
It has always been a dream kwa wasanii wote hasa huko Afrika na wapi ambao bado hawajafikia kwenye level kama hizi, ili kuweza kufikia pale ambapo muziki wake ukipigwa popote pale redioni, kwenye TV, na wao wanakuwa compensated. Kwa sababu kwa kweli ukiangalia hizi radio station, TV station bila muziki hazipo. Huwezi ukawa una TV kuanzia asubuhi mpaka usiku, kuanzia asubuhi mpaka usiku, kila siku unaweka show tu bila muziki, bila nini, labda movie, sio nini.
Nataka tuangalie.
Na radio pia vile vile, radio bila muziki nayo yafanyeje? Haiendi. Kwa hiyo ukiangalia radio zinanufaika kupitia wanamuziki kwa sababu zinacheza muziki yao. Kwa wanamuziki they're supposed to get compensated for that. Au sio?
You're playing my music.
Exactly, kwa sababu you're playing my music and you're getting money out of that, kwa sababu watu wanalipa matangazo na nini, afu then wewe haumlipi msanii. Kwa hiyo sio haki. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo watu wamekuwa wanapigania kwa muda mrefu sana. Nafikiri na serikali ilishasema kwamba wasanii wanatakiwa walipwe muziki yao ikichezwa. Lakini for some reason we don't know why vitu hivyo havijatokea mpaka sasa hivi, lakini walishasema sana.
Nandi, unafikiria hiyo logic kabisa wabongo wanaielewa au ni 50 years from now? Au umeshazoea tu ilivyo? Wewe ndio umpe DJ pesa ila pia kwa sababu kibongo ni tofauti kabisa. Unakuta mtu anatoa pesa au awe na marafiki ma DJ ndio nyimbo zipigwe.
Hapana, labda wapo wanaofanya hivyo, lakini sio kwa level kama hii.
No, sio kwa level yake zinahitajika ili watoke.
Level kama hii kwamba muziki wenyewe unauhitaji, au sio?
Imesha kutokea hizo tuhuma kwamba kuna baadhi ya ma DJs au baadhi ya wasanii ambao ilibidi watoe ili nyimbo zake zipigwe.
Ni kweli rumor hizo zipo, ni kweli rumor hizo zipo, na I'm sure kweli kuna watu wana undergo through that kabla nyimbo zao hazijatoka, yeah. You know? Maana sometimes unaweza kukuta wimbo unatoka afu unashangaa wimbo sio mzuri, lakini kila ukikatiza unakutana nao. Kila ukikatiza unakutana nao.
Eti haujatoka.
Unajiuliza vipi? Mbona wimbo kwa wimbo upi?
Tukimalizia, Nandy, nataka nikuulize, inachukua muda gani au umejiwekea wewe na management, umejiwekea muda gani baada ya kutoa nyimbo? Kwa kawaida huwa mna muda maalum ambapo unasema okay, baada ya muda fulani tunatoa, au inategemea na maisha ya huo wimbo?
Wakati nilipoanza muziki nilikuwa tunajiwekea miezi 3.
Okay.
Nikakuwa ikarudi mpaka miezi 2. Lakini kwa sasa hivi tumeamua tutakuwa tunatoa kila baada ya mwezi mmoja na nusu.
Kila baada ya mwezi na nusu. Asa kibongo bongo hiyo speed hizo.
Hey, she's Nandy.
Whew, that's a lot of work. Ina maana no, my point ni kwamba mimi naangalia hizo gharama.
She's the African princess.
Unajua mimi mtu wa hesabu. Umenipigia mahesabu hapo kwamba we are looking at least project moja kutoka at least roughly 70K. Sasa unapotoa kila mwezi kiasi hicho, tuseme hata the lowest, tuseme 50,000, 50 million, umeona? Akili imekaa ki thousand dollars.
Right.
Tuseme 50 million ya every 45 days, ndo maana yake mwezi na nusu utoe nyimbo.
Kidola dola, yeah.
Kweli zinarudi mzee?
Well, wanasema
Unatakiwa manager, unatakiwa uwaambie wajue kwamba wakati natoa single yangu ya mwisho na nusu tulikaa kidogo kama miezi 4 bila kutoa nyimbo.
Minne.
Kwa sababu nyuma hapo kipindi natoa na nusu tulikuwa tuna endorsement, ni kama nimekuambia endorsement sio chini ya 5. Kulikuwa kuna show nyingi nilishafanya Nandy Festivals na nini. Kwa hiyo tunaposema mwezi mmoja na nusu sio kwamba hatuna kazi ndani.
Right.
Tunazo kazi sio chini ya 10 ambazo zimekamilika na zina video zake, na kwa ukubwa huu ambao unauona zipo ndani.